Think when we get on this street, we can wild out.
Yo, Canada, Toronto.
Like a nice Yeah.
Your boy is here, and I'm excited to see you this Sunday.
Do, girl.
As you see around this shit, we are in this city, right? I can't wait to see you all. Yo, Toronto, I'm your city. I'm here already. So tell your friends that I'm here. Konde Boy is here. Yeah, see you. Eddie Montana as well. Let's do it.
Everything.
Hichi ni kitu cha kipekee sana na ni kitu ambacho basi tunaweza kusema kwamba kwa muda huu wasanii wetu wa kibongo wamekuwa wakijaribu kufanya kwa namna moja au nyingine ili kuweza basi kupromote muziki wao. Pesa wanazozipata kupitia show hizi basi ni kiasi kikubwa cha pesa, kwani katika show za nje ya nchi basi makadirio ya fedha ambazo basi wanazipata sio sawa na Tanzania, kwani zimekuwa tofauti kidogo, na muziki pia wanaopromote kwa namna moja au nyingine ili waweze basi kufika duniani. Hii imekuwa na manufaa tangu mwaka 2015 ambapo Harmonize ndivyo alipotoka kimuziki. Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa akifanya vizuri kupitia ngoma yake ya Komasava, lakini tuseme kwamba Harmonize pia anaweza pia akafanya kupitia ile ile Single Again, kwani kwa mwaka jana Single Again ni kupata promotion kubwa sana, lakini katika nchi hizi ambazo basi amefika kwa hivi sasa, inawezekana kwa muda huu basi akapata mashabiki na akapata listening kubwa kubwa sana katika show hiyo. Labda kama itakuwa hamna promotion kubwa, basi uwezekano wa Harmonize kupata mashabiki wengi au uwezekano wa Harmonize kupata watu wengi watakaohudhuria katika show hiyo utakuwa ni mdogo sana, kwani bila promotion kubwa basi Harmonize ni ngumu sana basi kuweza basi kupata kile ambacho amekitarget kwa siku ya leo, kwani katika siku hii ya leo basi Harmonize asipo perform kupitia live performance basi itakuwa ni ngumu sana kwake yeye basi ku obtain mashabiki kama akiperform kama kile kitu kilichotokea katika Yanga Day, basi ni ngumu sana kupata mashabiki wengi, kwani kwa mwaka huu amefanya vitu ambavyo ni vidogo sana. Mfano, tunaanza basi na album. Kila mwaka hivi karibuni Harmonize amekuwa akirelease album, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Amerelease album ambayo ni ya chama. Hakuna mtu ambaye atasikiliza album ya chama katika nchi za wenzetu. Hakuna mtu ambaye atasikiliza album ya chama kwenye show yako. Hakuna mtu ambaye atasikiliza album ya chama katika mazingira ya nchi hizo, kwani hata hawakijui CCM ni chama gani na ni kwa nini basi wasikilize album ya chama. Basi lakini pia ngoma ambazo basi amezitoa kwa mwaka huu ni local, no international song. Kwa mfano ametoa ngoma ya ujana. Nilipoangalia ngoma ya ujana ni ya Tanzania, na hiyo ngoma imekuwa released baada ya ngoma ile ya Yanga Day basi kuweza basi kudondoshwa au kushushwa katika mtandao wa YouTube baada ya muda mfupi kurudishwa. Basi baada ya hapo tena akatoa ngoma ya sherehe. Jaribu kuangalia ngoma hizi mbili zimefululizana na kuweza basi kurudishwa baada ya kutolewa katika mtandao wake wa YouTube. Kwa maana hiyo basi kwa mwaka huu Harmonize hana kitu ambacho anaweza basi akakifanya katika mataifa mengine, labda tu promotion ndio imbebe au labda uwekezaji wa siku za nyuma ndio umbebe. Ni tofauti na hapo, la sivyo Harmonize mwaka huu ataenda kuperform show za ovyo katika mitandao hii, katika mataifa. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada, ila tu tumuombee aweze kuperform show nzuri na aweze kuobtain mashabiki katika show hizo. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.